Zimetamatika na mnyama Simba anaondoka na ushindi wa chuma 3-0, huku naye Young Africans akiondoka na ushindi wa chuma 3, Singida Black Stars akiondoka na ushindi wa chuma 3-1 dhidi ya Tanzania Prison. Tuko na mwamba anajiita mchambuzi lialia Yusufu Junior. Kwema kwanza ndugu yangu.
Ah, kwema kaka. Kwema kabisa, leo nchi imefurahi.
Leo nchi imefurahi.
Au kuna watu wamenuna?
Kila mtu amefurahi leo.
Kila mtu amefurahi.
Kila mtu amefurahi, lakini wengine wanalia Azam kule bwana. Kwa nini hajamzuia? Wapo wanaolia hivyo.
Kama ni rahisi twende ukamzuie. Kama ni rahisi kumzuia, nenda kamzuie.
Kama ni rahisi kumzuia Young Africans, usipige kelele.
Nenda kamzuie. Ehe, usipige kelele. Si rahisi. Si rahisi kumzuia. Sema kuja pale wakashindwa. Kwa hiyo kama ni rahisi waende. Sema mimi binafsi Azam amenidanganya. Azam amenidanganya na ni lazima niseme ukweli.
Hukutegemea ambacho
Sikutegemea kile ambacho kimetokea kwa sababu ni kweli nilijua Azam mimi atafungwa. Hilo nilikuwa nalijua. Lakini hata goli moja, yani hata shoot on target sijaliona. Tafsiri halisi Azam atuambie yeye vipi hapa ilikuwaje? Yani nini ambacho kimemfanya abadilike kiasi hiki? Unajua toka Mwanza kule alikuwa na upepo mzuri sana. Toka alivyoshinda kule Mwanza. Sasa ilibidi atembee na upepo. Sasa ni kitu gani ambacho kimebadilika kutoka kule alichokifanya kule Mwanza na kile alichokifanya leo? Yaani kutoka kwenye goli 3 hadi kushindwa kupata bao moja kweli? Ah, mimi Azam amenidanganya.
Sawa, tukirudi kwa mnyama Simba naye ameondoka na ushindi wa chuma 3. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa mnyama Simba mbele ya Mtibwa Sugar?
Ah, ulikuwa ni mchezo mzuri ukizingatia pia mimi ni mtu wa Morogoro. Niliwaambia kabla Simba waje kwa heshima, kama wanazihitaji kweli alama 3, lakini dakika za jioni kabisa Farani ametusaliti. Farani tunajua na mapenzi ya dhati na Simba. Ametusaliti kwenye vikao wakati tunakaa kuiendea hii mechi, sisi kama wanamtibwa tulikuwa naye na alikuwa anasema bana sisi tutakuwa jino kwa jino. Lakini dakika za jioni mwenzetu akatusaliti. Anyway, mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wa timu zote mbili. Nadhani kama umeutazama mchezo unanielewa nini ambacho nakimaanisha. Kulikuwa kuna mnyonge Azam kwa maana Simba alikuwa anashambulia lakini pia Mtibwa alikuwa anashambulia. Kuna nyakati unaona ni kama Simba alikuwa anasubiri chini kwenye eneo lake kwa sababu ya ile pressure ambayo Mtibwa alikuwa anajaribu kuisukuma kwenda kwa Simba, lakini isivyo bahati Rushine Dereke anafunga bao la kwanza. Haikutosha, anaenda mapumziko, anarudi likapatikana goli la pili kutoka kwa Selemani Gomez Mwalimu, lakini dakika za jioni kabisa Anset Ula anafunga mabao ya World Cup. Kafunga bao la World Cup na nimpongeze kwa sababu sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili, lakini quality ambayo Simba yuko nayo ndio imekwenda kuamua. Tafsiri halisi, mimi kila siku nazungumza, ukisema Simba hujamtaja Steve Barker bado hujaizungumza Simba, kwa sababu huyu Mtibwa alimpa wakati mgumu Simba pale Meja Jenerali Isamuhyo, tena Simba akiwa nyumbani kwake. Lakini tazama chini ya Steve Barker ameenda kupoteza akiwa nyumbani kwake kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo nadhani miongoni mwa watu ambao wanafanikisha furaha kwa 100% ambao mashabiki wa Simba wanaipitia kwa hivi sasa ni pamoja na Steve Barker, iko wazi. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi nimpongeze yule ambaye alifanya maamuzi ama machaguo ya kumleta Steve Barker kwa sababu alikuwa mbele ya muda wakati anakuja kupewa matarajio makubwa ya kufanya vizuri kwa sababu ya CV yake na kule ambako alikuwa anatokea, lakini end of the day amepewa nafasi tu kwenye dirisha dogo akafanya machaguo ya wachezaji, wamekuja kubadilisha ile atmosphere ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kabla. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa timu zote mbili, lakini mwisho wa yote quality ndio imeenda kuamua.
Goli la Aura vipi?
Anset Oula yule baba akitazamwa vizuri yule jamaa yule, tukimuuliza vizuri atatueleza lile goli amelikopi kutoka kwa nani, kwa sababu unajua wachezaji wana ile tabia moja, kama ambavyo sisi tunaangalia World Cup na yeye anaangalia.
Yule baba.
Kwa kuna vitu anakuwa na vikopi kwa mchezaji fulani, bana hiki alichokifanya huyu hata mimi naweza kukifanya. Kuna kuta ana vikopi kwa mchezaji ama kwa timu, and then anaenda kukiapply kwenye uwanja wa kimashindano. Kwa hiyo
Unataka kusema nini hapo Yusuf? Kuna sehemu amekopi?
inawezekana kaka. Si World Cup inaendelea kule ambako yanafungwa magoli ambayo kila mtu atamani kuyaona.
World Cup inaendelea.
Kwa hiyo Nadhani tukimuuliza vizuri atatuambia kwamba wapi ambapo amekwenda kulikopi, lakini ni miongoni mwa mabao mazuri ambayo Simba ameendelea kuyafunga. Na uzuri bana sasa hivi sio tu Anse Ula anafunga hilo bao. Yaani kwa Simba sasa hivi mabao mazuri ni jambo la kawaida. Yaani kwa Simba ukizungumzia mabao mazuri sio story sasa hivi. Anafanya hivyo kina Chama Clatous, goli lake linazungumzwa kwenye lile shindano la Puskas. Goli ambalo limetembea dunia nzima. Kwa hiyo unaona kabisa Simba kwa hivi sasa hawachezi tu mpira mzuri, hawashindi tu mechi zao, lakini wanakupa mabao ambayo kwa kipindi cha nyuma alikuwa anakosekana. Kwa hiyo nimpongeze Anse Ula kwa sababu moja ya kitu ambacho mimi nakipenda kutoka kwa Simba kwa hivi sasa ni kwamba mchezaji anaweza asipatikane kwenye mechi husika, and then mechi ambayo inafuata akaanza na akafanya vizuri. Ninachomaanisha mchezo uliopita Anse Ula hakupata nafasi ya kuanza, si ndio? Lakini tazama leo ameanza na amefunga. Mchezo uliopita Libasi Gay alikuwa na wakati bora, anaondoka man of the match wa mchezo, lakini leo ametoka. Kwa hiyo unaona kwa Simba sasa hivi timu ilivyotengenezwa, hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa. Yaani hakuna star. Timu inacheza kujitegemea, ile imetengenezwa umoja. Sio kwamba timu mwanzo ilikuwa inacheza shui kumzunguka inamzunguka Jean Charles Ahoua. Lakini kwa hivi sasa timu inacheza kumzunguka Steve Barker ambaye ndo anaamua nani aanze nani atokee benchi kwa nyakati zipi.
Bana, matumaini ya mnyama hasa mashabiki wa mnyama Simba yalikuwa ni kwa Azam Football Club kwamba anaweza kumzuia Young Africans, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Matumaini yao kwa sasa unaiona wapi? Nimeona wanapiga kelele kweli kweli, kwa nini Azam kamwachia? Wanasema kamwachia, lakini
Matumaini ya Simba kwa hivi sasa anarudi Meja Jenerali Isamuhyo pale kwenye jumba la maajabu.
pale pale
Pale kwenye jumba la maajabu ndo matumaini ya Simba yalipo. Pale ambapo Yanga alitokea ndo kwenye matumaini ya Simba sasa.
KMC pale hawana maajabu,
Pale KMC pale, KMC hali mbaya. Yaani KMC mwenyewe hali mbaya na tayari hakuna mechi ambayo itamkutanisha Yanga na KMC. Matumaini ya Simba kwa hivi sasa yapo kwa JKT Tanzania.
sio TRA.
Sio TRA na yumo.
Na TRA
Ila sasa Simba na TRA na nani na JKT ni ndugu. Wale ni ndugu.
Simba.
Simba na JKT Tanzania wale ni watoto wa baba mmoja kasoro mama. Wale ni ndugu. Kwa hiyo wana uwezo wa kuongea nao vizuri ndugu zao, alafu maisha mengine yakaendelea. Lakini matumaini ya Simba yako kwa JKT Tanzania, na ninaona kabisa haya matumaini yanakwenda kuishia pabaya.
Sawa, nimeona pia wanalalamika baadhi ya watu kuhusiana na penalti ambayo Young Africans ameipata. Ilistahili kuwa penalti dhidi ya Azam Football Club.
Of course unaweza kusema ni penalti ama sio penalti, lakini haiwezi kubadilisha chochote. Lakini kwa maana ya kile ambacho mimi binafsi chambuzi lialia nilichokiona, ile ilikuwa ni penalti, kwa sababu ilikuwa ni penalti ya wazi, kwa sababu kwenye football uruhusiwi wewe mchezaji kama ni kumzuia mwenzako au kumkaba ukakabia kwa nyuma. Sasa ukitazama aina ya shambulizi ambalo Yanga alikuwa analitengeneza, aliyekuwa ananufaika zaidi au anapaswa kunufaika ni yule ambaye alikuwa anamiliki mpira, ambaye hapo ni Depu, si ndio? Depu ndo nadhani ndo amechezewa madhambi. Yeye ndo alikuwa ananufaika kwa maana alikuwa na nafasi nzuri ya kwenda kufunga. Lakini alichokifanya mpinzani ama mchezaji wa Azam alienda kuweka miguu yake kwa nyuma. Yaani mchezaji yuko mbele hivi and then yeye akaja kuipiga hapa. Kwa hiyo tafsiri halisi ukija kwenye sheria 17 za mpira kwa sisi ambao tunazisoma, ilikuwa ni penalti ya wazi kabisa, kwa sababu kwenye mpira bana hatuna penalti nyepesi wala nzito. Yaani ukishacheza madhambi haijalishi umeacheza kwenye ngo ipi, ikishaitwa penalti ni penalti, kwa sababu huwa hatuamini kabisa ama kwenye sheria hakuna sehemu ambako ameandika kuna penalti nyepesi na penalti ngumu.
Sasa kwa mechi ambazo zimebaki, mechi mbili, ni nani ana mlima mzito kweli kweli ambao unaweza ukamzuia kwenda kwenye ubingwa, ukimwangalia Simba na ukimwangalia na Young Africans?
Baba, kila nikimwangalia Simba naona yupo kwenye wakati mgumu vibaya mno.
Uko kwenye wakati mgumu.
Simba.
Anza na Singida.
Unajua tunasema ndio Simba kwamba anacheza vizuri, lakini hali yake sio nzuri kwa sababu Matumaini ya kubeba ubingwa wa ligi kuu ni madogo sana. Ukirudi kwenye CRDB anaenda kukutana na Ibenge. Sasa itategemea Ibenge siku hiyo kaamkaje. Kuna siku akiamka vibaya ndo kama kilichotokea Taifa pale, ama ndo kama kilichowakuta Young Africans juzi tu. Kwa hiyo Simba ndo yupo kwenye wakati mgumu, lakini pia naye Yanga yuko kwenye wakati mgumu kwa sababu anaweza akajiaminisha kwamba yuko kwenye sehemu salama, lakini dakika za jioni kabisa mambo yakabadilika. Hakuna ambaye alitarajia kama Young Africans anaweza kupoteza mbele ya Dodoma Jiji, timu nyepesi kabisa, timu ambayo kulikuwa na zile kauli hawa ni ndugu, si ndio? Na pia hata sehemu ambapo mechi ilienda kuchezwa ni familia, lakini hakuna ambacho kilienda kubadilisha hilo na Yanga wakachezea kichapo. Kwa hiyo mimi nadhani Simba na Yanga ndio ipo kwenye wakati mgumu, kwa sababu kwa Azam sidhani kama yuko ana pressure sana, kwa sababu nafasi ambayo anahitaji ya kucheza CAF Confederation kwa asilimia kubwa ni kama ameipata, na yeye sio bingwa mtetezi ama kwenye mbio za ubingwa ni kama amekuwa hajihusishi sana, japokuwa kila timu inapoanza msimu malengo ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo mimi nadhani Simba na Yanga ndio hapo kwenye wakati mgumu.
Shukrani sana.
Naitwa Yusufu Jayara, remember the name, enjoy the game.